Bismillahirrahmanirrahim. Allah tabaraka wa taala anasema katika Surat Hajj nambari 1 mpaka nambari 2 kutukumbusha waja wake sisi ambao tunaishi kipindi hichi cha zama za mwisho, kipindi hichi ambacho hakuna ambacho tunakisubiri isipokuwa kiyama. Allah tabaraka wa taala anatuambia, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayuhan nasu, ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Enyi watu nyinyi, mcheni Mola wenu, hakika tukio, yani tukio la kiyama, yani tetemeko, yani mitikisiko kuelekea hicho kiyama ni jambo la kweli. Mcheni Allah. Mtikisiko, zalzala, msikisiko, yani ile rapsha rapsha ya kuelekea kiyama ni tukio la kweli, enyi waja wangu, mcheni Mola wenu. Yauma tarawunaha, siku mtakapoona yule mwenye kunyonyesha akamwacha mnyonyeshaye, yule mwenye ujauzito akitoa ujauzito wake, na mtawaona watu kama wamelewa, kama wamelewa, lakini hawajalewa, bali ni adhabu ya Allah ni kali mno. Ndugu zangu, hizi aya wanaposoma baadhi ya Waislamu, wapo ambao wanaamini tukio hili litatokea yaumul qiyama, lakini nikwambie hili tukio halitokei yaumul qiyama. Tukio hili linatokea leo hii, mimi na wewe tupo saizi macho, tukio hili linatokea. Lazima ujue kitu kimoja, haliwezi kutokea yaumul qiyama. Kwa sababu gani? Yaumul qiyama hakutokuwa na mwanamke atakayetoka makaburini akiwa na mimba, haipo hiyo. Yaumul qiyama hakutokuwa na mtu ambaye alikuwa ananyonyesha. Maiti anapofariki leo, anapozikwa, anazikwa, anakamuliwa mpaka tumbo, au kama mimba ikapita aenda kazikwe nayo. Hakuna. Ni tukio ambalo litatokea katika mazingira yetu na linatokea zama hizi. Mnaposema yaumul qiyama itatokea, lazima tujue kujibu na haya maswala ambayo tunajiuliza. Allah anasema tetemeko la kuelekea kwa kiyama, mitikisiko, maana yake ni yale ambayo yatatokea kuelekea kiyama yatakayoshughulisha watu. Adhabu ya Allah ni ipi katika zama hizi? Ndugu zangu, leo hii hapa, leo hii tunavyoongea sasa hizi, haijakufikieni wakati akili kafikiri na kuona namna gani leo wanawake ambao wana ujauzito wanautoa kwa ajili ya kuhofia ufakhiri, kutafuta fedha, pesa. Wangapi leo? Wangapi leo katika wenye kunyonyesha wanawaacha watoto wao majumbani, wanawaacha watoto wao na vijakazi, wanawaacha watoto wao na watu baki wawashikie ili aende akatafute fedha. Wangapi? Hatujaona hichi kitu. Leo hatupiti mijini tukaona namna ambavyo watu wanapishana pishana, yani mtu ametoka nyumbani kama kachanganyikiwa, anakwenda si wapi, yani uelewi. Ingia hapo Dar es Salaam Kariakoo utaona, au sokoni kwenu hapo mjini, nenda pale simama afu angalia. Yani watu ni kama wamechanganyikiwa, huyu anaingia huku, anaingia huku, anaingia. Unaweza kutoka nyumbani kwako asubuhi mpaka unafika kazini hujasalimiana na mtu hata mmoja. Ukakutana na konda tu kwenye gari, konda mwenyewe naye hakuambii, hakusalimii, yani konda mwenyewe hakusemezi, anakupitisha chenji kacha kacha kacha, maana toa hela baba, hata hakupi neno lolote. Watu ni kama wamechanganyikiwa. Nini kimewachanganya watu? Nini kimewavuruga watu? Nini kinapelekea wanawake leo wanaacha nyumba zao, waonyeshe watoto wao, wanawaachia vijakazi au watu baki? Nini kinapelekea? Nini kinapelekea leo kina mama wanatoa mimba? Mimba walikuwa wanatoa zamani, kipindi cha manabii palikuwa hakuna mfumo wa kutoa mimba. Leo zinatolewa. Ndio hii aya Allah anasema pale utakapomwona mjamzito mwenye mimba akiitoa mimba yake kutokana na mtikisiko wa kuelekea kwa kiyama. Mtikisiko huo ni upi ambao Allah anatuadhibu nao zama hizi? Ndugu zangu, Allah anatuadhibu zama hizi kupitia kiumbe chake Masihi Dajjal. Allah alipomuumba Dajjal, alipomwachilia Dajjal katika mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Dajjal alianzisha mifumo yake ya kiutawala. Leo duniani mfumo wa kiutawala ni wa demokrasia ambao muasisi wake ni Masihi Dajjal. Katika huu mfumo abadan msitarajie kutakuwa na haki sehemu yoyote. Hakutokuwa na haki ndani ya huo mfumo ever. Katika mifumo yake aliyoiunda ni mfumo pia wa uchumi. Mfumo wa uchumi leo, ndugu zangu, mfumo wa uchumi uliopo leo hii sio mfumo rafiki kwa muumini, ni mfumo wa riba.
Mfumo ambao fedha zake hazina thamani, ni mfumo wa dhulma, mfumo wa riba. Ndio maana hapatotokea mtu kuwa na utulivu ndani ya mfumo kama huu. Mfumo ambao leo hata ukiwa na milioni 10 nyumbani bado utakuwa na pressure, utakuwa na hali ya kupressure upate zaidi. Ndio maana nawaambiaga vijana wenzangu, katika hii maisha ya dunia sasa hivi hakuna kitu kinachoitwa kutoboa kimaisha. Hakuna hicho kitu hata siku moja. Kuna kahali fulani utakafikia utapata kubadilisha mboga, tunasema hapo kahali fulani kaahueni ka kimaisha, lakini sio kutoboa kimaisha. Hakuna anaweza kutoboa. Ndio maana leo hata matajiri ambao tunawafahamu wana mabilions na mabilions kwenye akaunti zao, lakini bado wanaendelea kuitafuta 500 yako mfukoni. Bado wanataka 500 yako iingie mfukoni mwako. No kufanikiwa katika ya maisha. Haya maisha unakuwa na milioni 10 ndani, lakini bado akili haijatulia. Dajjal katengeneza mtego, kawachukua watu kutoka vijijini, kawalundika maeneo mamoja mjini pale pap, alafu kawaambia tafuteni fedha. Zamani ilikuwa wa maswahaba na mtume walikuwa wakitafuta sana chakula ili wapate kuishi. Leo tumepewa mfumo wa kutafuta fedha ili tupate kuishi, ili tukanunue chakula, tukanunue na mavazi. Dajjali huyo. Sasa adhabu ya Allah anayozungumza kwenye hii aya ya pili katika Suratul Hajj ni adhabu hii ya hizi uchumi huu kuwa wa riba, kuto kutulia. Yaani leo unakuwa na milioni 3 2 ndani, lakini akili haijatulia. Kwa sababu gani? Ile hela haina thamani. Any time inabadilika, haina mfumo wa kuwa stable. Leo ulikuwa na uwezo wa kununua kiwanja cha milioni 2, lakini ukiamka kesho kiwanja ni milioni 4, bei ishapanda. Yaani hela haina thamani, haieleweki. Kwa watu wanachanganyikiwa. Kupitia mchanganyiko huo huo umepelekea leo wengine hata ibada hawafanyi kabisa. Mtu anaanza kutafuta hela, ibada amesahau. Imepelekea leo wenye kunyonyesha watoto wao kuwaachia vijakazi ili akatafute hela, akaende alikoajiriwa, akaende huko akafanye kazi. Imepelekea leo wenye kupata ujauzito wanatoa ujauzito wao kwa kuhofia, mimi nikiwa na ujauzito nitashindwa kupata fedha, nitashindwa kujiuza, nitashindwa kufanya hivi na kadhalika. Imepelekea leo mchanganyiko wa watu, mtu anatoka home akili stress every day. Kila siku unawaza kutoka uingie kazini, kila siku unawaza niingie kazini, nisipoingia kazini hapa siwezi kuishi mwezi fulani fulani na fulani. Hela hakuna. Zamani maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam uchumi wao ulikuwa stable, uchumi ulikuwa ni wa fedha za madini, yani pure kabisa. Hapakuwa na mtu yeyote anayeweza kutia neno kwamba eti hili dini ikifika mwaka fulani litakuwa limeshuka thamani. Hakuna, kwa sababu aliyetia thamani ni Allah mwenyewe. Na biashara zao nyingi zilikuwa za msimu. Mtu anaweza akatoka msimu fulani wakaenda kufanya biashara, wakarudi wakabakia na fedha zao. Yani ilikuwa mtu hata kama una dirhamu 1000 ulikuwa na uwezo wa kuzitumia zile dirhamu 1000 kununua kitu cha, kama mfano leo hii muhindi unauzwa dirhamu 1, hata ikapita miaka 300 muhindi utakuwa dirhamu 1. Hakuna, hapakuwa na mtu wa kuteremsha thamani. Lakini leo mfumo wetu wa uchumi ulivyo, waliotengeneza ndio wanaogawa thamani ya zile fedha. Wao ndo wanasema hii hela yetu itakuwa kubwa, ya wale itakuwa chini. Huu mfumo ndugu zangu kwenye Qur'ani unaitwa mfumo wa riba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona yani kabla katika maisha ya wanadamu kitawajia watu kipindi ambacho hakuna atakayebakia katika mgongo wa ardhi ila atakuwa anakula riba. Yule ambaye atakuwa hali atapigwa na ukame na vumbi lake, yani atapatwa na hali mbaya ya kimaisha. Leo Dajjal katuingiza hapa. Kwa ndugu zangu, tusifikiri haya ambayo Allah anayazungumza eti yatatokea yaumul qiyama. Yaumul qiyama utafufuliwa wewe kama wewe na nafsi yako, njoo hapa. Wewe kama wewe, eti utapata mimba kaburini, utoke na mimba. Acha tuache kufikiri vitu ambavyo viko nje ya utaratibu ndugu zangu. Utatoka wewe kama wewe kaburini kwako, yule na yule, yule na yule peke yake kwenye kaburi lako utakwenda kuhesabiwa. Hautofufuliwa ukiwa na mimba wala ukiwa na unanyonyesha wala ukiwa umechanganyikiwa. Mchanganyiko wa yaumul qiyama ni mwingine kabisa, ambako baada ya watu kufufuliwa watakuwa hawajui waelekee wapi. Baada hapo watasubiri, wataachwa wakitangatanga hapo. Baadaye Allah atawaelekeza kimbilieni kwenye uwanja wa hisabu. Watu wataanza kukimbizana kwenda uwanja wa hisabu. Lakini kuvurugwa, nenda Kariakoo hapo, watu wamechanganyikiwa saa hizi na maisha. Wallahi tupo zama za mwisho, kipindi ambacho matukio ni mengi. Allah tabaraka wa taala atusimamie, atuongoze pia katika njia iliyokuwa sahihi. Sina la ziada, wabillahi tawfiq.